Huyu hakuwa na mpango, lakini labda ulikuja hapo hapo
Umeona? So mtu anaongea simu, umesikia hapo shuhuda anasema alikuwa anaongea na simu
anaongea na simu, ndo hayo kwamba umekaa eneo la ghorofa ya 10 alafu unapigwa simu ya kuachwa ukiwa kwenye hilo eneo.
juu kule. Mi mjomba ameenda mbali.
Nimetolea mfano wa vijana wa siku hizi.
Yaani uko zako ghorofa ya 10 alafu unapigiwa simu ya kuacha.
Ghorofa ya 10 kwenye kingo pale dirisha unaangalia chini alafu unapigwa simu ya kuachwa. Maamuzi ya kwanza anaweza akawa na wewe ni kuacha dunia ukashuka.
Au uko zako eneo hatarishi kama lile la maji hiyo. Alafu unapigiwa simu, bwana kazi huna.
Au unapigwa simu duka lako linaungua. Yaani vitu ni vingi sana.
Duka linaungua.
Kwa hiyo usikae haya maeneo.
Kweli hiyo fact bana. Usikae maeneo hatarishi kwa sababu hujui.
Sio salama, hujui nini kitakotokea kwenye akili yako. Hizi akili tunatembea nazo, lakini wakati mwingine zinatugeuka hizi. Zinatusaliti, zinakuwa sio sisi tunataka.
Nakumbuka si wataalamu, kuna moja ya mafunzo niliwahi kwenda wakaniambia binadamu wakati mwingine anapitia nini changamoto ya afya ya akili mpaka kwa dakika 2 kama sio 3.
Ndio. Sasa hizo sikute kwenye ghorofa ya 10 au kwenye boti ukingoni pale.
Kwenye maeneo hayo. Ushapitia kwenye situation dakika zako zile 2 zile ambazo huwa una nani unakuaje hapa, una utulivu shwa.
Unachanganyikiwa zile.
Nilikuwa nasema mi nakumbuka niliwahi kulishuhudia lile la Kigamboni pale. Nakumbuka alikuwa mwanachuo yule. Ile 2000 na ngapi sikumbuki vizuri, lakini mmoja mwanachuo.
Hivi karibuni tena kuna mwingine tena kwenye maji hivyo hivyo eneo hili la Zanzibar hapa.
Baadaye kwenda hii hapa Kigamboni hapa. Baadaye kwenda sasa sema oh bwana, kumbe kulikuwa na issue ya ada nini.
Unaona sasa?
Kwa hiyo sasa dogo akatafakari, akiona tayari mzigo ameshaubugia, alafu anatakiwa alipe, shule haelewi na kuaje.
Alipe.
Basi
Na siku hizi tunazungumza kwa sababu siku hizi watu wengi tunatembea na vitu vingi sana kichwani.
ni kweli.
Yaani
Yaani mtu anacheka hivi au anatembea hivi barabarani, lakini kuna vitu anaviwaza.
kwa naona clip moja hivi juzi wanachekesha, lakini walikuwa wanafundisha kwamba mtu kamkuta mwenzake anaongea peke yake barabarani akawa anamcheka. Akamwambia wewe usiongee peke yako, afu alivyoachana pale yeye aliyemcheka mwenzake akaendelea kuongea peke yake.
Naye akasema yaani unajua huyu
Yaani akaendelea kujishame, maana yake na yeye ana shida vile vile kwenye akili.
ni kawaida sana barabarani kutembea kumkuta mtu uko busy. Yaani mimi zamani kwa sizielewi zile.
Anazungumza peke yake. Mwenyewe nilikuwa najua labda amechanganyikiwa kweli. Kumbe bwana ni maisha ya kawaida kabisa. Kuna muda unahitaji kutafakari na kujibizana na wewe.
Wewe mwenyewe kwa mwenyewe.
Kuna muda ujibizane sana ndio upate majibu uondoke.
Pale ni mjibizano kati ya wewe na akili yako sasa.
Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa na sehemu naongea peke yangu, nikamwambia sikiliza, ilikuwa ni utaratibu wa kawaida.
Uko zako road namna hii.
Nikakuita usikie, nikamwambia wale usiniguse, tulikuwa tuko wawili pale tunajadili namna ya kusongesha maisha.
Sasa hapa tunafanyaje?
Hapo nafanyaje hapa hivi?
Au nani? Alafu unajua ile huwa haujijui. Ile ya kuongea peke yako.
Haujijui mpaka ushtuliwe kwamba mbona unaongea peke yako, unagundua mimi nilikuwa naongea peke yangu, mimi nikajua najadili na mtu hapa, tunapeana mbinu.
Wewe vipi? Ulikuwa unaongea inakuaje? Mimi bwana zamani kwa nikimwona mtu anakuja kutokea mbali hivi anaongea mwenyewe, nilikuwa sielewi.
Sasa hivi naelewa, sasa hivi naelewa.
So unakuta mtu mzima, sasa hivi naelewa.
Ndio naelewa mpaka wazazi walipokuwa wanasema nyamazeni nyumbani, yani afanyi cha maana yake kwamba anawaambia nyamazeni msimsumbue. Na hiyo ndio naelewa kwamba walikuwa wanahitaji utulivu kweli kweli.
Zamani ulikuwa uelewi baba au mama akisema jamani sitaki kelele nyumbani, kwa uelewi.
Sitaki kelele, mpunguze hiyo redio, TV mzima kwanza, kalaleni.
Zimeni kalale nani?
Hapa nakaa sebuleni mwenyewe, ana chochote anachofanya, kaa nafikiria tu.
Ametulia namna hii. Kumbe hujui.
Kumbe hujui alikuwa na ilikuwa ndo dawa yake ya akili hiyo.
Haya bana, tuandikie bana kupitia 0683 80 29 66 na sisi tutasoma bwana maoni yako hapo kwenye hili ambalo tumepita nalo hapo.
Morning Express.
Sasa mjomba, wakati sisi tunazungumza zamani wazazi na vitu kama hivyo, sasa jamaa mmoja yeye amekodisha watu ili wamuue mama. Ambako jeshi la polisi bwana mkoa wa Mbeya pale linamshikilia mtuhumiwa alifahamika kwa jina la Seven Kipara, huyu ana miaka 38, mkazi wa Ipwizi, kwa tuhuma za kupanga njama bwana yeye na wenzake za kumuua mama yao mkazi wa mzazi, yani huyu ni mama yao mzazi kabisa, na kumjeruhi kwa risasi. Umeona bwana, akiwa yeye na mtoto aitwaye Sinzo Jifwalo mwenye umri wa miaka 4, mkazi wa kijiji cha Ipwizi. Sasa tumsikie hapa kamanda akizungumza kuhusiana na tukio hili, mambo yalikuwaje, tukio hili lilivyotokea na mabwana ambao walitaka kutenda tukio hilo. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Kamanda polisi mkoa anazungumza hapa kutoka pale Mbeya juu ya tukio hili. Bwana anataka kumuua mama mzazi tena.
Kuna ugomvi gani?
Tunajaribu kuwaza hapa, hivi mama anaweza kufanya kitu gani mpaka kafikiria kumuua?
Ndio sasa bangi. Hapo ndo bangi inapoonekana mbaya sasa. Ndo madhara yake yani.
Au watu wana
Lakini ukivuta bangi na kupeleka kwa mama kweli. Yaani haijaona watu wengine wote na kutuma kwa mama kweli.
maka uende kwa mama. Au mama atakuwa na hela.
Ndio yani mama akiwa na hela maana yake si unajivunia wewe kama mtoto kwamba mama yangu ana hela, mimi siwezi kufa njaa.
Kaka, kuna watoto, hujasikia moja wimbo umesema kuna watoto wamekaa wanaomba bora baba afe ili warithi mali.
Sasa ile ni
Lakini sasa dunia sasa hivi tulipofika, naye baba naye anawaza mtoto uwahi kuondoka ili yeye chumba apangishe.
Baba na nawaza.
Siku hizi tulipofika.
Kwamba hiki chumba angetoka kwenye hiki chumba hiki.
Kwa sababu baba hana kazi, si ndio? Alishajenga nyumba na nini vitu kibao vya kutosha.
Wewe umechukua chumba kimoja.
Wewe umechukua vyumba pale na chumba chenyewe labda master unakuta.
Inabidi wewe utoke ili apangishe pate hela.
Sasa kumbe baba anatamani kuambia mwanangu sasa hapa nataka nipangishe hapa. Lakini akiangalia mtoto wake inabidi
Avumilie.
avumilie taratibu. Sasa wewe huku nawe ujue baba ana mjengo kabisa huu.
Ukisikia mzee anaumwa unaanza kufikiria, baada ya kufikiria matibabu unaanza kufikiria
Na unawaza urithi ule. Sasa tu wewe unamwazia mdingi bwana aende, dingi naye anakuwazia uende apangishe pale.
ndo sasa wanaviziana takuwa mama ndo.
Sasa ndo huku sasa nini kimetokea? Hebu tumsikie kamanda akizungumza kuhusiana na tukio hili la huyu bwana huyu kushirikiana na wenzie kutaka kumuua mama yao mzazi.
Uchunguzi wa awali baada ya tukio hili kutokea ndipo ilibainishwa kwamba hili tukio sasa linahusishwa na imani za kishirikina, ambapo Seven Kipara na Jifaru Kipara ambao wote hawa ni watoto wa bibi ambaye anaitwa Kweji Rugere mwenye umri wa miaka 75 wanadai na wanamtuhumu mama yao kuwa ni mchawi au ni mshirikina ambaye ameua wadogo zao pamoja na watoto wao. Sasa kutokana na imani hiyo ndipo walipanga njama ya kumuua. Kwa hiyo walitafuta watu au walikodi watu kwa ajili ya kuja kutekeleza tukio hili la mauaji, na hao walitoka katika mkoa wa Lindi, na hao watu ambao walikodiwa ni Tabi Deusi pamoja na Shija, na walifanya hivyo kwa makubaliano ya kulipa shilingi milioni 5. Juni tarehe 8, 2025, Tabi Deusi mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Kilwa Masoko mkoa wa Lindi na Shija walifika eneo la mji mdogo wa Mbalizi ambapo walipelekwa na mwenyeji wao ambaye ni huyu Seven Kipara ambaye aliwapeleka kulala sehemu kwenye nyumba ya kulala wageni, na hii nyumba iko katika mji mdogo wa Mbalizi hadi Juni 10 ndipo mwenyeji wao aliwaonyesha mazingira na kuwasomesha hiyo ramani nzima ya pale nyumbani kwao ambapo mama yake anaishi. Ilipofika tarehe 13 Juni majira saa 6:05 ndipo walipoweza kutekeleza tukio hili kwa kwenda nyumbani kwenye mji huo wa huyo mama mhanga, na walienda hadi nyumba hiyo wakiamini kwamba yule mama watamkuta, na kweli walipofika wao waliamini chumba alichokuwa wameonyeshwa yumo, na ndipo walipoweza kufyatua risasi na matokeo yake zikamjeruhi huyo mtoto Sizo Jifaro na kisha watuhumiwa kutokomea. Kwa hiyo baada ya mahojiano mnamo tarehe 15 mwezi wa Juni mwaka 2025 majira ya saa 1 za jioni, huyu Tabi Deus aliwaongoza askari polisi kwenda kuonyesha maficho walikokuwa wamewekwa, ambako inasadikika pia mtuhumiwa mwingine wa pili alikuwa amejificha maeneo hayo.
Morning Express.
Kumbe imani za kishirikina.
Bwana we, imani za kishirikina bwana.
Yaani wao wanamtuhumu mama yao ni mchawi, anaua watoto wao na wadogo zao.
Wadogo. Yani wao wadogo zao wamefariki, wanaona mama kahusika.
Ni mama
Alafu watoto wao pia wanaona mama amehusika.
na watoto wao.
Kwa tufanye nini? Kumuua sisi wenyewe hatuwezi. Ngoja tumkodie watu kutoka mbali, Lindi huko.
Tukodie watu. Ili itokee ni tukio la mauaji alafu kumbe watoto ndio wamehusika.
Umeona? Kwa sasa ikija pale ta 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 bwana, mama yenu amefariki huku, kwa hiyo labda watu wanalia kinafiki pale.
Kumbe wanajua.
Mchongo anaujua kwamba bwana kuna watu wametoka sehemu fulani wamekuja kwa ajili ya hili jambo, alafu jamaa wanawalipa pia.
Milioni 5.
Unampa mtu kwa sababu ya kumuua mama yako mzazi. Hii dunia hii. Hii dunia kiboko kabisa ise.
Imekuwa ya ajabu sana.
Hivi mama amekuzaa mwenyewe anafikiria kukuna nini tena? Kukuroga.
Kuroga.
Amekuzaa mwenyewe.
Sawa basi, kama anafikiria ndo muue. Yaani kuna namna yani ya kudili.
Si unaweza kushtaki pia, si unakumbuka ile sheria ipo.
Kuna namna familia, ukoo, mkakutana, mkazungumza, bwana sisi tunahisi hivi, mama unasemaje na nini?
Bwana mama tunguli tunguli huyu nyingi.
Nini?
Tunafanyaje jamani wa ukoo wa familia?
Zipo siku hizi taasisi za dini za nini, shirikisha, yani mama aitwe, aulizwe, kila kitu kiende sawa, yani kumuua.
Kumua sio alafu dawa ya moto si moto.
Sasa najiuliza yani baada ya hapo wangeishi kwa raha yani.
Kuna swali moja, mzee mmoja alikuwa na busara zake sana kwenye kijiji fulani hivi. Matombo ndani ndani huko. Yaani Matombo ndani, kama unapajua Morogoro Matombo. Alikuwa bingwa kuziamua kesi za namna hii. Yaani mkija ile bwana sijui fulani mchawi sijui na nini amemroga nani na nani, nakwambia wewe umejuaje? Yaani hilo ndo swali ambalo linafuata.
Sababu uchawi lazima mtu anayejua kwamba kuna uchawi lazima huyo mtu pia awe naye ni mbobevu,
Kwa hiyo kitachofuata bwana na wewe ni
ni mchawi.
umejuaje?
Kama wewe sio mchawi basi unaongea uongo.
Kama sio mchawi basi unaongea uongo.
Hujui ulicho, yani una data.
Bwana na mimi tena mchawi. Bwana unahisi basi.
Mimi nahisi naambia basi kumbe nahisi tu basi.
Basi unaambiwa yani na walikuwa wanaweza kuyamaliza vizuri kabisa. Bwana mama umesikia kuna hiki na hiki na hiki nini. Lakini pia ile ni sehemu ambayo hata yule alikuwa anaambiwa akisikia pale kwenye baraza kuna hicho, yule akiondoka anamkaa naye, bwana sikiliza, kama kuna hizo mambo na nini nyuma pazia, basi simuona mlipofika.
Acha.
Sasa ndio vitu kama hivi.
Yaani wangeishi kwa raha baada ya kumuua mama yao, wangekuwa wanaenjoy maisha kwamba tumemuua. Yaani wangekuwa, yaani najaribu kufikiria maisha yao baada ya kumuua mama.
Wanaishi vipi?
Wangeishi kama tumemaliza kumuua mama. Kwa hiyo sasa hivi au wangejisifia wenyewe kwa wenyewe kwamba tumeliweza lile, ni nani mama?
Au wangejinasibu. Bwana tumeliweza lile.
Jamani, watu siku hizi mtu analia siku hizi wamepoteza mama, nyewe mnataka kumuondoa.
Alafu unakaa miaka mingapi mpaka uwe mtu mzima?
Una mama maana yake wewe ndio ulimuua. Unajua bora una mama alifariki, aliugua nini? Una mama afu ndio ulimuua yani.
Wewe ndio mhusika mwenyewe.
Alikuleta duniani afu ukamtanguliza huko.
Watu thamani ya mama hawaijui mjomba.
Jamani. Mama ni mama yako tu, hata kama kuna vitu vielewe, yani rekebisha ukiwa naye, yani ndio mama yako huyo.
Hey. Kuna wimbo mmoja nitaupiga ule, sijui wanaitwa watu wa pwani pwani huku, Wazaramu. Mama ni mama hata akiwa mdogo, umemzidi elimu.
Ni mama yako yani, ni mama yako yani.
Nani Boni Mwaitege pia akaja akaimba ile.
Ni mama yako yani. Kama kuna vitu vielewe ni mama yako yani huyo, wewe solve kama mama yako.
Mfupi. Kwani wewe huwezi kukaa na mama yako kuzungumza naye katika sehemu ambazo anakukera?
Zungumza naye. Ukishindwa wazee wapo kwenye vijiji vyetu, mitaa yetu, wapo watu wanaweza kukaa naye chini, bwana tuna hisia kama hizi zinatokea, hebu punguza ya mambo yani.
Sasa alizungumza hapa na hii taarifa ni kamanda jeshi la polisi pale Mbeya, Benjamin Kuzaga ndio alotoa hiyo taarifa hapo.
Benjamin Kuzaga.
Umesikia ilikuwaje, watu wamepanga njama, wamechora ramani na vitu kama hivyo. Sasa kwingineko tuungane naye tena ambako anatuambia kuhusiana na mwanachuo kutuhumiwa kumuua mwenzie. Hii jana niliona hii nikasema hasa mimi nilipoona mara kwanza sasa kumekucha huko.
Oho.
Yale yale inawezekana ikawa masuala ya nini? Jamaa, sasa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwanafunzi wa moja ya chuo pale Mbeya ikiwa ni mwaka wa kwanza na jina lake limetajwa ni Emilian Joseph Duzu.
Mahusiano.
Huyo ana miaka 21 mjomba.
21.
21.
Na miaka 3 tangu awe mtu mzima.
Ndio, katoka kwenye 18 juzi tu. Umeona bwana kupiga kura yani ndo nani yake ya kwanza.
Ndio ya kwanza. Huu ndio uchaguzi wake wa kwanza atashiriki.
Ule mkuu ule wa
Kule.
Sasa bwana kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi mwenzake. Mwanafunzi mwenzake huyu ana miaka 22.
Tunalingana.
Shida nini? Tumsikie kamanda wa jeshi la polisi huyu hapa akizungumzia tukio hili.
Mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, yani MUST au Mbeya University of Science and Technology, ambaye ni wa mwaka wa kwanza, anaitwa Emilian Joseph Duzu mwenye umri wa miaka 21.
Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi mwenzie wa chuo hicho wa mwaka wa tatu ambaye anaitwa Gerard Philbert mwenye Saidi mwenye umri wa miaka 22. Ni kwamba Juni 14, 2025 majira ya saa 11 alfajiri huko katika klabu iitwayo Mbeya Pazuri iliyopo jijini Mbeya, mtuhumiwa Miriam Joseph Duzu alimjeruhi Gerard Philbert Saidi miaka 22 ambaye kwa sasa ni marehemu kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali, na alimchoma sehemu za tumboni, hali ambayo ilimpelekea huyu mhanga au ambaye ni marehemu kwa sasa kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa matibabu. Lakini ilipofika majira ya saa 7 za mchana, Gerard Philbert Saidi aliweza kufariki dunia. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni ugomvi uliotokana na ulevi wa kupindukia wakiwa kwenye eneo hilo la ndani la klabu hiyo ya Mbeya Pazuri, ambapo walinzi baada ya kuona ugomvi huu umezidi waliweza kufika pale, yani mabausa, na kuwatenganisha na kuwatoa nje, lakini bado waliendelea na ugomvi huo, na ndipo ilipelekea huyu wakiwa kwenye maeneo ya maegesho walipelekea kumuona huyu Emilian Joseph Duzu akichukua kitu chenye ncha kali na kwenda kumchoma huyu Gerard Philbert Saidi ambaye kwa sasa ni marehemu, na alimfuata kwa lengo la of course huyu Gerard Philbert Saidi ambaye sasa baada ya kuamriwa aliendelea kumfuata huyu mtuhumiwa ili kuendelea na ugomvi, na ndipo alipoweza kuchomwa na hicho kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wananchi wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kama hivi ambavyo nimevitaja vya kutengeneza silaha kinyume na utaratibu, lakini pia kujipatia risasi kutoka kwa watu ambao wanamiliki silaha na kwenda kufanya matukio kama haya ya uhalifu. Wajue kabisa kwamba katika mkoa huu wa Mbeya hawana nafasi kama hiyo, kwani mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakabiliana na matukio kama haya.
Morning Express.
Bana, umesikia mjomba eh?
Bwana.
Ulevi. Tumetoka zetu mimi na wewe kupiga vyombo jujuu pale Goba namna gani? Tunagombana mimi na wewe. Baadaye ndo kama hivi sasa. Lakini ukiangalia umri wao vijana wadogo sana. Vyombo vipi? Vijana umri kama wetu.
21, 22 imeshabobea.
Kupiga vyombo tayari.
Piga vyombo kweli.
Kwa mtihani.
Tafika 30 kweli ukiwa na figo timamu. Sababu tuongee mambo ya kiafya sasa.
Mambo ya kiafya.
Sababu tukiongea mambo ya kijamii basi inawezekana tusiingilie maisha yako ya kijamii. Basi tuzungumzie afya yako basi.
Kiafya basi.
Tafika na figo kweli wewe miaka 30 wewe.
Zote mbili au?
Zote mbili. Na ikifika utafika miaka 35 tukuombe moja tumpe baba mzazi wako au mtu, itakuwa salama kweli.
Au tuiache yani tusiazungumze.
Au tusizungumzie kuhusu figo yako. Miaka 21, 22. Basi tuzungumzie akili yako basi. Miaka 21 ndo akili yako inaanza kupata uelewa, unaanza kuidisturb tena na pombe nyingi. Unaanza kuwa mlevi kweli.
Tayari bwana Catherine Innocent Petro mwenye miaka 21 mkazi wa kata ya Kalunde manispaa ya Tabora amefariki dunia baada ya kunywa dawa kuulia wadudu, huku chanzo cha uamuzi huo bwana kikidaiwa kuwa ni migogoro ya kimapenzi. Mahusiano haya. Taarifa tukio hilo bwana imetolewa jana na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema mwanamama huyu amefariki, ni tuseme kijana huyu, sio si miaka 21. Amefikia uamuzi huo bwana baada ya kuwa na migogoro ya mapenzi na mume wake na kuamua kunywa sumu ya kuulia wadudu, ambapo alipelekwa katika zahanati kupata huduma ya kwanza, kisha akapewa rufaa na kutakiwa kupelekwa hospitali ya Milambo kwa matibabu zaidi. Sasa nikimnukuu hapa anasema tukio hilo limetokea Umanda kata ya Kalunde, lakini chanzo ni migogoro ya kifamilia kati ya marehemu na mume wake, ambapo Juni 14 mume wa marehemu akitoka matembezi usiku alimkuta mke wake anagalagala nje. Alipomuuliza akasema amekunywa sumu ya kuulia wadudu. Alimpeleka zahanati, lakini baada ya huduma ya kwanza walitakiwa kumpeleka hospitali ya Milambo. Hata hivyo marehemu hakupelekwa, badala yake walimrudisha nyumbani ambako Juni 15 alifariki dunia. Kamanda Abwao akisema hivyo.
Jamani. Anakuwa na shida na mume wake.
Hapa inaonekana mume alichelewa kurudi hapa.
Uchunguzi unaendelea, kwa tusubiri taarifa nyingine zaidi, sio?
Bana, mambo haya kwenye
Tushirikishane.
ndio maana unajua siku hizi naambiaga nyumbani wife kwamba ninapoondoka ninapokuuliza upo sawa, yani si swali, sio swali dogo.
Kubwa.
Yani sio swali dogo kumuuliza mwenzako vipi, uko sawa, mambo yani umekaa vizuri. Sababu kuna vitu anaweza mtu usimuulize na akawa navyo tu, anaumia navyo.
Ni kweli yeye.
Siku akafanya maamuzi akasema, angeniambia. Mazingira ya kuambiwa yalikuwepo kwamba ulikuwa umetengeneza mazingira, umemuuliza au umefuatilia kuona maamuzi yake anayoyafanya.
Umemuuliza?
Kwa hiyo kwenye ndoa huku bana, tusikae sana mbali kimazungumzo. Dunia ina vitu vingi, lakini jitahidi huyo ndo mwenzako.
Na mkeo anaweza, unasema mkeo hakuambii vitu vyote.
Mpaka wewe uhitaji kuvijua. Kuna wakati pia inabidi wewe utengeneze mazingira ya kuambiwa hivyo vitu.
Baby, mimi naondoka. Vipi huko?
Uko sawa? Achana na mambo sijui ya hela, nishakupa hela ya kula, sijui familia, watoto, wewe sasa akilini mwako
Wewe yani. Mimi binafsi huwa siondoki nyumbani kwangu mpaka nipate ruhusa ya mke wangu.
upo sawa? Yani wewe, hiyo ni muhimu kwamba wewe sasa umeridhika mimi kwenda.
Kwa mfano kama Arusha vile, lazima namuuliza mke wangu vipi?
Uko tayari mimi kusafiri wiki mbili hapa?
Nitakaa wiki mbili huko, uko tayari?
Uko kiakili umejipanga? Sio naondoka na unachukua sumu ya wadudu.
Hapo jamaa bwana, eti wiki mbili umejipanga. Sasa mjomba utakajipange nini?
Umejipanga kukaa hapa? Aandae akili yake kwamba huyo hayupo wiki mbili.
Sasa tukienda hivyo tutakuwa tufanyi kazi. Tutakuwa tufanyi kazi sasa kama ndio hivyo.
Haimaanishi kwamba kwambia hayuko sawa kwamba hautaenda.
Utaenda lakini kuna namna utamwambia.
Utaenda, lakini unaenda ukijua nimeshajua kwamba yule hayuko sawa, yani nitaisolve kwa staili gani.
Jamaa yangu bwana, eti uko sawa.
Uko tayari kwa mpambano wa wiki mbili?
Aisee, mjomba bwana, hiyo bwana mimi naomba nikuache bwana.
Morning Express.
Bwana kutoka Arusha. Sio Arusha mjini lakini maana jimbo yako mengi. Sasa kutoka Arusha mjini, Mrisho Gambo mbunge jana bungeni bwana alikuwa anachangia nani budget ya serikali.
Ndio.
Sasa na moja jambo ambalo wameliwakilisha pale ni kuhusiana na wenye viti wa serikali za mtaa bwana, walipwe maokoto. Mzigo bwana wafikie ikiwezekana mpaka
Wafikie. Mwenyekiti wa serikali za mitaa, wale nishawajua wale.
Mwenyekiti serikali za mtaa unakumbuka walizungumzwa sana bwana, 100,000 nini nini, wakati kipindi kile kabisa mwanzoni kwa halipwi, ikaenda kasogea sasa
Kumbuka sifa yao kugombea miongoni mwao ni lazima uwe na shughuli nyingine maalum. Uwe na shughuli ya kuingizia kipato. Ndio unakuwa mgombea wewe.
Naam, lakini kumbuka sasa hivi wanachukua posho 100,000, lakini ile yenyewe na yenyewe hiyo ilipiganiwa sana. Sasa nimeona jana bwana
Nataka mshahara kabisa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wenyeviti wa serikali za mitaa ndio msingi wa uongozi katika nchi hii. Ndio viongozi ambao serikali ikitoa maelekezo yoyote, iwe kukusanya kodi ya majengo kama sasa hivi, wanapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba wanatambua nyumba zilizopo, wanapiga picha ili mwisho wa siku serikali iweze kukusanya kodi kwenye sekta hiyo. Lakini kwenye upande wa jiji letu la Arusha ambao tunakusanya zaidi ya bilioni 45, mwenyekiti wa serikali wa mtaa anapewa 100,000 tu kwa mwezi. Na hata mwezi mwingine akifanya hayo, wakati mwingine unakuta hata posho hapati kulingana na mzigo ambao anaubeba. Mwananchi akipata changamoto sio ya polisi, anahitaji mtu wa serikali ya mtaa. Akiwa ana shida sio ya ardhi, anamhitaji mtu wa mtaa, lakini anachokipata akiendana na mzigo anaopata.
Morning Express.
mzigo ongezwe pale bwana 300,000. So watu wanawategemea sana bana.
Nani yule mbunge yule, nani yule, nani anaitwa Kibajaji?
Kwa
Hivi ni Kibajaji au nani yule bungeni hivi karibuni aliwapa wabunge angalizo kwamba muda umekwisha, ageni hapa.
Sasa
Alikuwa ni Kibajaji?
hapo umeniacha.
Kumbuka kuna mbunge mmoja aliambia wabunge sasa hivi sio muda wa kuomba vitu, muda wa kuaga huu, lala salama hii.
Alisema muda umeisha.
Hiyo kwa Gambo risiti mjomba hiyo.
Hivi vita yao imeisha kule Arusha mjini kati ya Gambo na mkuu wa mkoa.
Bado haiwezi kuisha ile. Itamalizwa kwenye imeenda pale ziara ya chama na haijamaliza vita ile.
Ndiyo ziara ya chama ilipita pale, wakasema hatuingilii.
Imepita na haijamaliza. Akasema sisi aku Makala na CPA na CPA wake aku.
Akasema sisi tuna
Akasema
kwa hiyo unajua alivyosema vile kama kaibariki ile.
kama
Sisi tunasubiria tu nani mtatuletea.
watu sisi hapana, sisi hapana.
Si ndo maana yake ile.
Ile haiwezi kuisha.
Asema jamaa kwa mnyonge sana sasa hivi.
Ile haiwezi kuisha.
So
Nilikuwa nakwambia hiyo ya serikali za mitaa hiyo ni receipt hiyo.
hii
Hiyo anaiprint hiyo anaenda nayo kwenye kuwaambia kwamba unaona wapambania sasa mnasemaje?
tuliwapambania. Ayo mjomba unaona mbali.
Kwa dakika za mwisho mwisho hizi unatengeneza nani zako, receipt zako.
Ni kweli, ni kweli.
Una print vizuri unaenda nazo na video unaenda nazo pale.
Na video kama vile alivyofanya Trump.
Bana mimi mwisho mwisho hapa nimewatetea bana.
Angalieni, angalieni, angalia Niliwaambiaje?
Angalieni hapa. Msema mlipwe mshahara nyinyi.
Na mzigo si unaanzia kule.
Kwa kwenye siasa hizi vitu vya kawaida. Ila sana jioni. Anasema Gabwege.
Hizi ni dakika za jioni.
Bwege anasema dakika za jioni mnawapa.
Mjomba bwana. Hivi mnamuelewa mjomba kweli nyinyi?
Bwege alisema dakika za jioni wajumbe mnawapa.
Ni bwege lakini. Mjomba hapa.
Wenye viti hawa mnaweza kuwatetea. Safi. Haina shida.
Haya bana, sawa bana. Kupitia 0683 8029 tutakuja kusoma. Niliona pia mbunge amelia na anasa za V8 za viongozi, jambo ambalo jana tulikuwa na Samson Charles tulilizungumza sana, issue ya kubana matumizi serikalini.
Sawa.
Bwana, endelea kuwa nasi hapo.